Ufaulu kwa ujumla umepanda. Wanafunzi hao kuanzia daraja la kwanza mpaka daraja la nne wamefaulu kwa asilimia 90.02, sawa na ongezeko la asilimia 4.1 ikilinganishwa na ule ufaulu wa mwaka jana, ambapo mwaka jana walifaulu kwa asilimia 85.9. Kwa hivyo tunawashukuru sana walimu, tunawashukuru sana wazazi, tunawashukuru pia wanafunzi kwa kuweka nguvu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba matokeo haya yanapanda na matokeo haya yanaboreshwa. Kwa maana ya shule ambazo zimeweza kufuta kabisa division 0 zipo. Kati ya shule 141 zilizofanya mtihani, shule 32 zimeweza kufuta division 0 kabisa, na wengine wamefuta kabisa division 4, hawana division 4. Kwa hiyo wameishia division 3 ambao ni ufaulu mzuri. Hivyo kati ya shule hizo basi shule 15 zilizoweza kufuta zero, shule 15 ni za serikali na shule 17 ni shule za binafsi. Wote tunawashukuru kwa maana ya mshikamano ambao walikuwa nao na mikakati ambayo walikuwa naisimamia. Tukiwa tunawaelekeza basi walikuwa wanasimamia sana ile mikakati ambayo tulikuwa tunapeana, hatimaye tumeweza kufikia hapo. Sasa mikakati mikubwa angalau tuweke kwenye ule ufaulu mzuri wa kuanzia daraja la kwanza mpaka daraja la tatu, kwa sababu tumeshaweza sasa kwamba kumbe inawezekana kufuta division 0. Kwa hiyo kama inawezekana kufuta division 0, pia tuna uwezo wa kuweka mikakati ya kufuta division 4 ili wanafunzi hao waweze kupata kati ya daraja la kwanza mpaka daraja la tatu.
Matokeo yetu kwa kweli tunamshukuru Mungu ni mazuri. Tumepata division 1 181 na division 2 50. Kiukweli walimu wetu ni wazuri, na mimi nasemaga tu walimu wote Tanzania ni wazuri ukiwasimamia vizuri na wanafundisha vizuri. Sisi kuna motisha ambazo tunazitoa. Kwanza tunawapenda walimu wetu, na pili kabisa ninawaheshimu, na tatu kabisa huwa nawaambia wanaweza. Na kitu kingine kwa walimu, wawaishie tu kile mlichoelewana mishahara yao, na wakifanya vizuri kama mlivyoona kipindi kile tuliwazawadia. Kwa mfano sisi hapa Geita Adventist, mwalimu akifanya vizuri tunanunua hizo A zote. Kwa hiyo hata sasa ambao walimu waliofanya vizuri kuna pakeji yao ambao tumewaandalia, na ambao hawakufanya vibaya lazima tu na yeye atajitahidi, ambao walifanya vibaya lazima na yeye atajitahidi afanye vizuri ili kusudi hizi zawadi zisije zikampita. Watoto sisi tunaochukua ni watoto wa kawaida kabisa. Unaweza ukakuta tumechukua mtoto ana wastani wa 35, 40, lakini anakuja kufanya vizuri. Ni anafanya vizuri kwa ajili gani? Kwa ajili ya walimu, kujituma kwa mwalimu. Mwalimu akipenda kazi yake atafanya vizuri. Utashtukia hata saa ya prepo time yupo anafundisha darasani kwa sababu anaipenda kazi yake. Na hii promotion hii ya hela ya ziada hakuna ambaye hataki bana, kila mtu anataka hela.